Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo ni kwamba sasa baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wamekosana pakubwa sana ambapo wameanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ambao wanataka wenzao waweze kuondoka kwenye muungano huo, na ambapo wanasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao hawajaweza kusaidia muungano huo, ambapo sasa wanasema kwamba wakati ambapo Raila Amolo Odinga amekuwa akijaribu mara kwa mara kuhakikisha kwamba anavuna ushindi, kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimrudisha nyuma. Kulingana na yule ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Kileleshwa, anamzungumzia Mheshimiwa Robert Alai, ameweka wazi kwamba kiongozi kama Martha Karua ni baadhi ya viongozi ambao hawafai hata kukuwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ambapo Robert Alai anasema kwamba Martha Karua alishindwa hata kumsaidia Raila Amolo Odinga kuweza kuvuna ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, mwaka 2022, na ambapo pia sasa Robert Alai anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ambao hawana faida yoyote kwa muungano huo wa Azimio. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Raila Amolo Odinga akawania tena kiti cha urais mwaka 2027, wakati ambapo Raila ameanza shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya ambao wanajiunga na chama chake cha ODM na vilevile muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ambao wanafaa kuweza kufurushwa, ambapo Robert Alai anasema kwamba hakuna kitu ambacho wanasaidia Raila Amolo Odinga?